السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, zaidi ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetutunga kutoka Ijumaa iliyopita mpaka kuipata na Jumaa nyingine kama hini. Zote hizi ni fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunika nazo. Zaidi mwanadamu akikaa akumbuke yale mazuri ya Mola aliyomneemesha nayo na kila maovu ambayo kama amemwepusha nayo, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, na kwa sana ni kutekeleza maamrisho yake na kukatazika na makatazo aliyotukataza nayo. Ndugu wapendwa Waislamu, Jumaa iliyopita tulizungumza urongo na madhara yake, namna gani mwanadamu afaa kujiepusha na sifa ya kuwa mrongo na madhara ambayo kwamba yako ndani ya sifa mbaya kama hini. Tukazungumza kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwezesha. Tukaahidiana Jumaa hiyo kwamba Jumaa inayokuja, na ndio hii imefika leo, kwamba baada ya kuzungumza kuhusiana na urongo tutakuja tuzungumze na ukweli nao, tufaidike na tuhimizishane, kila mmoja kati yetu awe ni mwenye kujipamba na sifa mzuri kama hii ni ya ukweli, na awe pia ni mwenye kujiepusha na urongo. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Al-Qur'anul Karim ametunadia sana waumini akisema ya ayyuhalladhina amanu, na tuambiwa katika tafsiri ya kwamba popote utakapoona ya ayyuhalladhina amanu, tega sikio vizuri, kwa sababu huenda baada ya hilo, baada ya huo muito, Kukaja katazo au kukaja amri. Kwa hiyo mtu akae makini sana anaposikia ya ayyuhalladhina amanu. Yawezekana baada ya nidaa kama hiyo kukaja katazo, labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutukataza na baadhi ya mambo, au mara nyingine baada ya uwito wa ya ayyuhalladhina amanu kukaja amrisho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutunadia na kutuita kwa sifa ya waumini, baada yake akatuletea maamrisho kwamba fanyeni hili na hili na hili. Kwa hiyo ndugu zangu, miongoni mwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwanadia waumini kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, alisema sana kwenye Qur'ani ittaqullah, mcheni Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu taqwa ndiyo kitu pekee yake kitakachomuokoa mwanadamu. Tukaambiwa kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu zaidi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule mwenye kuwa mchaji Mungu zaidi. Huyu ndiye mwenye utukufu, atokane na kabila tukufu, atokane na famili yenye utukufu, awe na rangi ya watukufu. Lakini ikiwa hana takwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mtukufu. Lakini awe asili yake haijulikanwi, ni mtoto hajulikani atoka wapi, lakini akiwa amejipamba na sifa ya takwa, huyu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtukufu sana na ana cheo. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlomwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Baada na sifa ya hini, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu huyu atuambia tumche yeye, Mwenyezi Mungu akasema kwenye aya wakunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na wenye kusema ukweli. Yani baada ya kujipamba na sifa ya takwa, basi pia ujipambe na kitendo cha kuwa na watu wa kweli. Ni jambo zuri sana katika maisha yako Muislamu kujipamba na sifa ya ukweli, kwa sababu ndio uwito ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuita nao. Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu mcheni, kisha baada ya takwa wakunu ma'as sadiqin. Na utaona ndugu yangu Muislamu kwamba sifa hii ndiyo sifa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasifu nao mitume wengi katika Qur'ani, sifa ya ukweli. Mwenyezi Mungu akasema wadhkur fil kitabi Ibrahim, kumbuka katika kitabu cha Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya, Ibrahim alikuwa ni mkweli na ni mtumi. Manake miongoni mwa sifa alizokuwa nazo Saidina Ibrahim na utukufu aliokuwa nao, Mwenyezi Mungu atuambia kana siddiqan, alikuwa ni mkweli huyu Ibrahim, tena nabiyya, akawa ni mtumi. Wadhkur fil kitabi Ismail, Mwenyezi Mungu atuambia tena kwamba kumbuka katika kitabu cha Ismail, innahu kana sadiqal wa'di, Saidina Ismail alikuwa ni mkweli wa ahadi, yani anapomwahidi mtu jambo au anapoahidiana na mwenzake jambo, basi anakuwa ni mwenye kuwa na ukweli katika ahadi zake. Wa kana rasulan nabiyya, kisha pia alikuwa ni mtumi. Lakini kabla Mwenyezi Mungu kuleta sifa ya kwamba alikuwa ni mtumi, aeleza ya kwamba kana sadiqal wa'd, alikuwa ni mkweli wa ahadi. Kwa hiyo utaona mitume alayhi salatu wassalam walikuwa wakisifiwa na sifa ya ukweli. Qur'ani yatuambia kwamba wadhkur fil kitabi Idris, kumbukeni katika kitabu cha Idris, innahu kana siddiqan nabiyya, pia naye alikuwa ni mkweli kisha alikuwa ni mtumi. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mambo aliyokuja kutueleza katika Qur'ani kuhusu manabii wake ni kwamba baadhi ya manabii wake au wengi kwa jumla, ilikuwa miongoni mwa sifa zao ni kuwa wana ukweli katika mazungumzo yao. Katika ahadi zao walikuwa ni wakweli, katika mazungumzo yao walikuwa ni wakweli, na katika matendo yao pia walikuwa ni wakweli mitume alayhimus salatu wassalam. Na Uislamu sisi watuamrisha kuwa wakweli katika vitendo na kuwa wakweli katika maneno. Tuzungumze maneno ya ukweli, na mbali na kuzungumza ukweli pia tuwe na vitendo vya ukweli. Uislamu hautaki Muislamu awe atazungumza neno kisha neno lile lisiwe na ukweli katika vitendo vyake, au awe atafanya kitendo kisha kitendo kile Kiwe hakina ukweli katika maneno yake. Manake maneno yako ukweli wake uambatane na vitendo vyako. Ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mwasema msiyoyafanya? Manake mmejipamba na sifa ya urongo, sio kweli. Mnachokisema sicho mnachokifanya. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, zimekuwa hasira kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mwasema mambo ambayo kwamba hamuyatendi, mwatoa ahadi kisha hamzitekelezi, mwatekeleza mambo ambayo kwamba hamkuyasema. Yote haya ni kwamba Muislamu yuhimizwa katika maisha yake ajipambe na sifa ya ukweli na kuwa mkweli. Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuambia kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi ambao kwamba mmeamini mcheni Mola Subhanahu wa Ta'ala, waqulu qawlan sadida, na museme maneno mazuri. Urongo hauwezi kuwa mzuri isipokuwa ukweli ndio unakuwa mzuri. Kwa hiyo mseme maneno ya ukweli. Katika kusema maneno ya ukweli na mazuri, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu na atawasamehe makosa yenu. Wakati mtu anapojipamba na sifa ya ukweli, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatukua ahadi kumtengezea mambo yake na kumsamehe madhambi yake, na kila mmoja katika dunia yake ndio anayoyakimbilia mambo yake mazuri katika maisha yake na madhambi yake anayoyafanya asamehewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi ili mtu apate mazuri kama haya ya kuweza kusamehewa madhambi yake na kuweza kutengezea mambo yake, qulu qawlan sadida, zungumzeni maneno mazuri. Tukijipamba na sifa ya ukweli na maneno mazuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametakafal kututengezea mambo yetu na kutusamehe sisi makosa yetu. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatukataza sisi kuzungumza maneno kuhusu mtu ambayo kwamba hana, na hata kama anayo lakini kwa ndia za kumsengenya pia haifai. Tukaambiwa alghibatu dhikruka akhaka bima yakrahu, kusengenya ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa jambo ambalo kwamba yalitukia, hata kama ni la ukweli, lakini ukaa jambo lile mwenyewe akilisikia hatopenda, basi unapolitaja utakuwa umemsengenya. Na je, kama ni urongo itakuwa umemuudhi zaidi na pia umemuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume katika hadithi atuambia, yoyote ambaye kwamba atamzulia Muislamu yoyote kwa jambo laisa fihi, jambo hilo ambalo kwamba umelisema kuhusu mtu, mtu huyo iwe jambo hilo hana, liyuibahu, lengo na madhumuni ya kusema neno kama hayo ni kumtia aibu, habasahu Allahu fi nari jahannam, Mtume asema Mwenyezi Mungu atamzuia na atamfunga katika moto wa Jahannam, hatta yatiya binafadhi ma qala fihi, mpaka atakapoleta kitakachomtoa yeye katika hali kama hiyo. Manake ima azungumze alichokisema kule ama ajitetee kwa namna ambayo kwamba yafaa kujitetea, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfunga mja mwenye kumzulia ndugu yake Muislamu mambo ambayo kwamba mambo hayo Muislamu huyo hana. Hii ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam yuwatuhimiza sisi kuwa ni wa kweli, tuzungumze mazungumzo ambayo kwamba ndani yake mazungumzo hayo yana ukweli. Ndugu zangu Waislamu, wanazuoni wasema innal imana, hakika iman asasuhu as-sidqu, msingi wa imani ndugu zangu ni ukweli. Wanifaqu asasuhu alkadhib, na unafiki msingi wake ni urongo. Fala yajtami'u kadhibun wa iman, haikusanyikani imani na urongo, illa wahidun minhuma, isipokuwa moja kati ya hilo, yuharibu al-akhar, itapigana vita na jengine. Yani Muislamu, imani yako msingi wake ni ukweli, na mnafiki ule unafiki wake msingi wake ni urongo. Kwa hiyo imani na urongo katika moyo havikai, na vinapoingia mahali kimoja kitakuwa chapiga vita mwingine. Ima iman itapiga vita ule urongo, au urongo utaupiga vita ile iman. Kile kitakachoshinda ndicho kitakachokaa. Urongo ukishinda vita kuipiga iman, Imani itatoka, ubakia urongo katika moyo wa mwanadamu. Na imani ikishinda, na ndiyo kila mmoja aliomba hili, urongo utaondoka na imani ikae katika moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo al-iman, ile imani ambayo kwamba leo twaikimbilia kila mmoja kuwa nayo katika maisha yake, kuwa na imani ya Uislamu, basi msingi wa imani ndugu zangu ni ukweli. Kadri unavyokuwa mkweli ndiyo kadri umejiwekea msingi mzuri wa imani yako. Walladhina amanu billahi wa rasulih. Jamani, ukweli si katika mazungumzo peke yake. Ukweli mpaka katika matendo yetu tuwe wa kweli. Si kwamba tu ni story, wakati ukizungumza story yako iwe ni story ya ukweli, au unapozungumza na mtu uwe wazungumza maneno ya ukweli, bali mpaka katika matendo yetu na maisha yetu tuishini kikweli. Ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina amanu, wale ambao kwamba wana iman, wana iman billahi, ya kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi, na kumwamini mtume wake, ulaika humus siddiqun, hao ndiyo wa kweli, washuhadau inda rabbihim, na ndiyo mashahidi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lahum ajruhum wa nuruhum, wana wao malipo yao na wana wao nuru yao. Kwa hiyo utaona ukweli haubaki katika mazungumzo ndugu zangu, bali mpaka katika iman. Mtu anapokuwa na imani ya kisawasawa katika moyo wake ya kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama, kile kitendo cha mtu kuwa na imani madhubuti katika moyo wake, kitendo hicho Qur'ani yasema mtu mwenye kuwa na sifa kama hizo, humu siddiquna inda humu siddiquna washuhada, wao ndio wa kweli na ndio mashahidi inda rabbihim, mbele ya Mola wao wanahesabiwa kwamba hao ni wa kweli, kwa sababu wana iman ya kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na wana iman ya kumwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani akatuambia, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib. Jamani, Qur'ani yatuambia kwamba wema si kuangalia mashariki na magharibi. Manake wema si kuja kuswali peke yake, pamoja na kwamba kuswali ni miongoni mwa mambo mema, lakini usitosheke ndugu yangu Muislamu na swala peke katika Uislamu wako. Usitosheke na kuswali tu pekee katika Uislamu wako. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib. Mwenyezi Mungu yuwakataa kwambia wema si kuangalia mashariki na magharibi, walakinna albirra man amana billah, lakini wema ni yule ambaye kwamba atamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na akaamini siku ya mwisho, wal malaika, akaamini malaika, wal kitab, akaamini na kitab, wan nabiyina, akaamini mitumi, wa ata almala ala hubbihi, na akapeana mali pamoja na kwamba yuwazipenda mali zake, dhawil qurba, akawapa jamaa zake wa karibu, waliyatama, akawapa maskini, waliyatama, akawapa mayatima, walmasakin, na maskini, wabna sabil, na wapita ndia, wasail, na wenye kuomba, wa firriqabi, na waliolinizwa shingo, wa aqama sala, kisha akasimamisha sala, wa ata zaka, na akapeana zaka, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale wenye kutekeleza ahadi zao pale wanapokwenda kuahidi, wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i wa hina al-ba's, na wale wenye kuwa na sifa ya subra wakati wa matatizo na wakati wa shida, ulaika alladhina sadaqu. Mwenyezi Mungu mwisho aya atuambia watu wenye kuwa na sifa ya iman ya kuamini mitume, wenye kuwa na ahadi, wenye kuamini, wenye kuwasaidia mayatima na maskini, wenye kuwa na sifa nyingi kama hizi, Qur'ani yatuambia ulaika alladhina sadaqu, hao ndiyo wenye kufanya ukweli, hao ndiyo waliosadikisha, hao ndiyo waliotambua nini ukweli na wakaufuata. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndiyo wenye sifa ya taqwa. Kwa hiyo utaona Qur'ani yatueleza ya kwamba ukweli hauishii katika maneno, bali katika matendo ya mwanadamu pia yafaa awe na ukweli katika matendo yake. Swala yako iwe na ukweli katika wakati waitekeleza, zaka yako uwe na ukweli wakati waitekeleza zaka ile. Kila kitendo ambacho kwamba wakifanya katika dini yako kiwe na ukweli ndani yake, kwa sababu kikiwa hakina ukweli kitendo chako katika Uislamu, ndugu yangu Muislamu, kitendo kama hicho hakitoweza kukunufaisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule sahaba alikuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ma amalul janna ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni ipi amali ya peponi? Manake lipi nitalifanya ili niweze kuingia peponi?
Qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia alayhi salatu wassalam, as-sidqu, ukweli. Ukiwa mkweli ni katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatakupelekea peponi. Wa idha sadaqa al-abdu, Mtume akaendelea katika hadithi akasema, anaposema ukweli mja yoyote, barra, mtu huyo huwa mwema. Wa idha barra amana, na anapokuwa mwema mtu huyo atakuwa na iman. Wa idha amana dakhala aljanna, na anapokuwa na iman mtu huyo ataweza kuingia peponi, ambalo ndiyo kimbilio la kila mmoja kati yetu. Basi ili kufikia katika makimbilio kama haya, kujipamba na sifa ya ukweli ni miongoni mwa sifa zinazompelekea mtu peponi. Katika ile hadithi tulitaja katika juma iliyopita tukasema kwamba inna sidqa yahdi ila albir, ukweli wamuongoza mtu katika wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika wema humuongoza mtu kwenda peponi. Wa inna rajula la yasduqu, na hakika mtu atasema ukweli hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu huyo ni mkweli. Kwa hiyo sahaba anakuja anauliza kwamba ni jambo gani la kufanya ili watu waweze kuingia peponi? Aambiwa as-sidqu, ukweli ndilo ni katika mambo ambayo kwamba mtu akiyafanya ataweza kuipata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na utaona ukweli, ndugu zangu, ni katika sifa mpaka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia, waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha, nani mkweli zaidi kumliko Mwenyezi Mungu kimaneno na nani mkweli zaidi kumliko Mwenyezi Mungu kimazungumzo? Manake hakuna mkweli zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapojipamba na sifa ya ukweli, umejipamba na tabia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu azipenda, kwa sababu yeye mwenyewe jambo kama hilo pia amejipamba nalo, pia ako nalo yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, amejisifu nalo kusema kwamba hakuna mkweli zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kimazungumzo na kimaneno. Mwenyezi Mungu amewasifu watu kwenye Qur'ani kwa sababu ya ukweli waliokuwa nao. Akasema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika waumini kuna wanaume ambao kwamba walikuwa wakweli katika kile ambacho kwamba walimwahidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Kuna ambao kwamba washamaliza, wamepitisha jambo lao, washamaliza habari ambazo kwamba walikuwa wamemwekea Mwenyezi Mungu kwa ukweli na wakazitekeleza. Na kuna wengine ambao kwamba bado wako wanangojelezwa na kuja kutekeleza ukweli yale ambao kwamba wamemwahidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim, ili Mwenyezi Mungu awalipe wa kweli kwa ukweli wao. Wayuadhiba almunafiqina inshaa, na atawadhibu wanafiki akiwa atapenda, au yatuba alaihim, au atawakubalia tauba. Inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa na sikitiko na ni mwenye kukubali samahani. Ndugu zangu Waislamu, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasifu waja wake kwa sababu ya kuwa na sifa ya ukweli. Ukizisoma aya za ukweli, ndugu zangu, utaona kwamba ni katika miongoni mwa sifa tukufu ambazo kwamba wafaa Waislamu kujipamba nazo. Jaafar alipokwenda zake kwa Najashi, watu walipokuwa wateswa mji wa Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka kwenda zake Taif. Akifika Taif akapigwa sana, wengine wakagura wakaenda zao Habasha, Ethiopia. Walipofika wakati huo mfalme ni An-Najashi, ndio mfalme kipindi hicho. Walipofika pale wakaeleza mengi. Najashi aliwauliza, ni kitu gani cha amrisha dini yenu? Jaafar alitaja mambo mengi sana katika ambayo kwamba Uislamu umeamrisha. Miongoni mwa aliyoyataja katika mazungumzo kumwambia mfalme, akamwambia wa amarana bisidqi alhadith, Muhammad amekuja kutuamrisha sisi kuwa wakweli wa mazungumzo. Manake tusiwe warongo, tusidanganyanane ndugu zangu Waislamu. Uislamu umekuja kutuhimiza sisi kuwa wakweli katika mazungumzo yetu. Ndiyo Mtume akasema katika hadithi, arba'un, kuna mambo mane ndugu zangu Waislamu, idha kunna fika, mambo mane kama hayo yatakapokuwa kwako, fala yadhurruka ma fataka min ad-dunya, Hakuna kitakachokudhuru chochote katika utakavyovikosa kutokana na dunia. Uwe na haya manne, basi kosa vingine vyote, lakini wewe hutodhuria kwa sababu una manne muhimu aliyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la kwanza Mtume akasema sidqul hadith, ukweli wa mazungumzo. Ukiwa na sifa kama hii katika ulimwengu wako, basi utaisha maisha mazuri sana. Wa hifdhu amana, na kuhifadhi amana. Mtu amekupa amana yake ukaweza kumhifadhia na kumtungia. Wa husni khalifa wa husni khaliqa, na kuwa na tabia mzuri. Kujipamba na tabia mzuri ni katika mambo manne ambayo kwamba ukiwa nayo basi mengine ukiyakosa hakuna kitakachokudhuru. Wa iffatu tu'ma, na kujitunga chakula chako, kile unachokula ukaweza kukitunga ukajua ni cha halali wala sio cha haramu. Manne kama haya ndugu zangu Waislamu, Mtume asema ikiwa yako kwako, wazungumza ukweli, wahifadhi amana, wajipamba na tabia mzuri na watunga chakula chako, basi la yadhurruka ma fataka min ad-dunya, hakuna kitakachokudhuru katika utakavyovikosa duniani, kwa sababu umpata mambo manne muhimu sana. Umeweza kuzungumza ukweli ndugu yangu Muislamu, umeweza kutunga amana za watu, umeweza kujipamba na tabia mzuri, na umeweza kutunga na kuhifadhi tumbo lako kula chakula cha halali, basi mengine ukiyakosa hakuna kitakachokudhuru. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuulizwa katika hadithi, man afdalu nnas, nani mbora zaidi ya watu? Mbora zaidi ya watu ni nani? Yule ambaye kwamba atakuwa ni mbora zaidi. Mtume akasema kullu makhmumil qalbi, kila mwenye utakasifu wa moyo, saduqil lisan, yule mwenye ukweli wa ulimi wake. Mwenye sifa mbili ni mtukufu kuliko watu wote ulimwenguni. Sifa ya kwanza, yule ambaye kwamba atajipamba na utakasifu wa moyo wake, ameutakasa moyo wake. Kisha sifa ya pili akaweza kuwa mkweli wa ulimi wake. Mwenye kujipamba na hizi sifa mbili, basi huyu ni mbora wa watu katika maisha haya ambayo kwamba twaishi. Lakini leo sisi huona wabora wa watu ni mwenye senti, bora wa watu ni mwenye kuishi maisha mazuri, lakini ni mrongo, yuwadanganya watu, yuwalaghai watu. Hiyo mali aliyoipata ni kwa sababu ya ulaghai. Mtume alayhi salatu wassalam asema mbora wa watu kullu makhmumil qalbi, kila mwenye utakasifu wa moyo, saduqil lisan, mwenye ukweli wa ulimi, huyu ndiye mbora zaidi ya watu, ndugu zangu Waislamu. Basi ni zipi faida za ukweli ndugu zangu Waislamu? Ikiwa ukweli ni kwa sampuli hii, mitume walikuwa ni wakweli. Mtume amekuja akatuamrisha sisi kuwa wakweli. Qur'ani yatuhimiza sisi kuwa wakweli. Mzuri wa watu na mbora ni ule mwenye kuwa mkweli na mtakasifu wa moyo. Kuna faida gani ndugu zangu katika ukweli? Mpaka leo iwe Qur'ani yatuamrisha ukweli, hadithi zatuamrisha ukweli, visa vilivyopita pia navyo vatuamrisha sisi kuwa wakweli. Kuna faida gani kwenye ukweli ndugu zangu Waislamu? Jambo la kwanza ambalo kwamba ni katika miongoni mwa faida za ukweli, ijabatu da'wa. Ndugu zangu, mtu ukiwa ni mkweli, Mwenyezi Mungu hukupa sifa ya kuweza kujibiwa dua zako. Pale wakati umenyanyua mikono ikawa dua yako ni makbul, popote utakapokuwa, utakachokiomba wakipata. Ili ufikie katika daraja hiyo, jipambe na sifa ya ukweli. Mtume asema katika hadithi, man saala Allah shahada, yoyote mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu shahada, bisidqin, kwa ukweli, manake akawa ni mkweli katika anachokiomba, ballaghahu Allahu manazila shuhada, Mwenyezi Mungu atamfikisha daraja za mashahidi. Wa in mata ala firashihi, hata kama atakufa juu ya kitanda chake, as long as ameomba shahada akiwa ni mkweli katika moyo wake kwamba ya Rabbi, naomba shahada, basi Mwenyezi Mungu atamfikisha katika sehemu ya mashahidi hata kama atakufa kitandani kwa homa au kwa ugonjwa wote wa kawaida kitandani, kwa sababu amekuwa na sifa ya ukweli katika moyo wake. Kwa hiyo utaona ijabatu da'wa, mtu kujibiwa dua zake. Ili uweze kupata sifa ya kujibiwa dua zako, ndugu yangu Muislamu, jipambe na sifa ya kuwa mkweli.
Hautohitaji ustadhi ya kutilia dua nyumbani, hautohitaji mtu kuja kufanya ruqya, labda kuna mtu ni mgonjwa nyumbani. Utakuwa wewe mwenyewe ukimsomea mtu kitu kidogo katika aya za Qur'ani, yule mtu amepoa, kwa sababu una sifa ya ukweli katika moyo wako. Leo utakuta mpaka hizi ruqya ambazo watu wanasomea hazifanyi. Si kwamba Qur'ani haina faida, lakini yule aliyesoma si mkweli. Amesoma ili apate senti, apate kula, ende zake. Lakini angekuwa ni mkweli kwa moyo wake kwamba amsomea yule mtu na ukweli wamwambia kwamba apoe, angepoa. Amesoma kwa ikhlasi, angefaulu. Lakini yuasoma baada ya kwambia niangalie 5,000, kisomo hichi ukisomewa ni shilingi 7,000, kisomo hichi mpaka ameandika mpaka na bango pale, ukitaka tawasul ni shilingi 3,000, ukitaka Ahlul Badri ni shilingi 7,000, ukitaka kusoma Suratul An'am kiasi fulani. Ameweka kila kisomo na bei yake. Sasa inageuka inakuwa ni biashara, si tena kusaidia watu. Ndio pale mtu asoma msahafu mzima, mtu yuanza Al-Fatiha mpaka Al-Fatiha tena, lakini hakuna kitu. Kama mjini bado lamsumbua mtoto wa kiume, mtoto wa kike, kama ni maradhi bado yaendelea. Lakini waliokuwa wa kweli ilikuwa kiatu chao tu chafanya kazi. Saidna Umar aliwahi kutukua kiatu tu akakipeana, kipelekeni kwa huyo ambaye kwamba mwanamke apandisha maji mashetani kila siku, mashetani wamtesa, tukueni kiatu changu hichi, mwambieni naja. Yule mwanamke alikuwa yupagawa, akifika Saidna Umar kiatu chake kifikishwa pale, akaambiwa tule mwanamke kwamba mwenye hichi kiatu yuwaja, jini alitoa kenda zake. Nini? Manake ajua anayekuja ni mkweli. Kulikuwa na ule mto ambao kwamba mto ule ulikuwa haufuriki maji yake mpaka kutafutwe binti mzuri mtaani apambwe kana kwamba apelekwa kwa bwana harusi, kisha binti yule atoswe ndani ya maji, ndiyo maji yale yafurike mto, watu wapande mazao yao na wapate maji ya kunwa katika maisha yao. Kila mwaka ukawa uradi ni huo kwamba lazima kutafutwe binti atupwe ndani ya mto. Saidna Umar aliandika barua tu tena, akamwambia hii barua ipelekeni huo mto ambao kwamba hautaki kufura mpaka kuingizwe mwanamke. Akaandika pale, ikiwa mto wafura kwa amri ya Mwenyezi Mungu basi fura, watu wafaidike na maji, lakini ikiwa hufuri mpaka kuingizwe binti hapo ndani, huu mwaka hakupitia chochote hapo ndani. Ile barua ikachukuliwa ikatupwa ndani ya mto, mto ulifura mpaka kesho wafura. Nini? Kwa sababu ya ukweli wa yale ambao kwamba walikuwa nayo wale masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum. Saidna Umar ametoka yuenda zake, amkuta mtoto yualia, amemwaga maziwa, ametumwa maziwa, amemwaga chini. Akifika amuona yualia, mwambia mbona walia? Sema mamangu ni mkali mimi, wazazi wangu ni wakali, maziwa amemwaika haya, nikifika mimi nitachapwa. Saidna Umar ikawa yuachukua ule mchanga na lile jagi alilokuwa nalo, akamua ule mchanga na maziwa yachirizika yarudi ndani ya jagi mpaka kile kiasi kilichokuwa ikafika, akampa mtoto maziwa, mwambia nenda zako nyumbani. Nini? Kwa sababu walikuwa ni wakweli, walikuwa na ile ijabatu da'wa, wakiomba wanajibiwa kwa sababu ni wakweli katika nafsi zao. Leo sisi hatuna ukweli, ndio kwa sababu tunachokiomba ndugu zangu hatujibiwi wala hatusikilizwi, ambayo Mwenyezi Mungu atuambie yuko karibu na sisi sana. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani, wanapokuuliza waja wangu waambie niko karibu yao sana, najibu maombi ya anayeomba anaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, na watake kujibiwa kwangu. Leo mbona tukiomba hali ni hini, kila unachokiomba hakiwi. Jipambe na sifa ya ukweli. Miongoni mwa matunda ya mtu kujipamba na sifa ya ukweli ni kupata ile ijabatu da'wa, mtu kujibiwa maombi yake kwa haraka. Akiomba amejibiwa. Yule bedui alipokuja kuslimu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliposlimu wakaenda vitani. Walipoenda vitani, Mtume akapata ghanima nyingi sana, ikawa yozigawanya zile ghanima. Wakati wagawanya ghanima, akatukua kiasi, akasema mpeni yule bwana aloslimu juzi juzi. Akatukuliwa ile mali akapelekea yule bwana, akauliza nini? Asema hiki ni ghanima tulivyokwenda vitani tukapata, na hichi ni kiasi chako tumekugawanyia, umegawanyiwa na Mtume. Asema la. Akaenda akachukua ile mali mpaka mbele ya Mtume, akamwambia Rasulullah, sikusilimu mimi kwa kuhitajia mali, Mimi nimesilimu ili niweze kupata shahada katika Uislamu, nipigane mpaka nidungwe na chembe katika shingo yangu. Akairegesha mali, hakuitukua. Basi kwenye vita tuambiwa huyu bwana alikuja kupigana mpaka chembe kikaja kikamwingia kwenye shingo yake. Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba watafuta, wanakuja kumkuta huyu bwana ameingiwa na chembe katika shingo. Mtume awaambia masahaba kwamba sadaqa Allaha fasaddaqahu, alimsadikisha Mwenyezi Mungu huyu, alikuwa mkweli kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamthibitishia ukweli wake. Aliiomba shahada huyu, ashambuliwe na chembe kimwingie kwenye shingo, na mwaiona hali yake mpaka mwisho amepata kile ambacho kwamba mwenyewe amekiomba. Alikuwa ni mkweli kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukijipamba na ukweli, ndugu yangu Muislamu, unapata ile ijabatu da'wa, kuweza kujibiwa maombi yako. Wakweli ndugu zangu watakuwa pamoja na mitume alayhi salatu wassalam. Ukijipamba na sifa ya ukweli, kaa ukijua kwamba siku ya Kiyama wewe utakuwa pamoja na mitumi. Waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote mwenye kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuambiwa wenye kuwa na sifa kama hizo watakuwa pamoja na mitume, pamoja na wakweli pia wametiwa pamoja na mitume, pamoja na mashahidi, pamoja na wema, na hao ndio marafiki bora. Kwa hiyo unapojipamba na sifa ya ukweli, wapata ule upamoja wa mitume alayhi salatu wassalam siku ya Kiyama. Na jambo lingine ndugu zangu, unakuwa na ile albaraka. Ukiwa mkweli, mali yako yaingia baraka, lakini unapokuwa mrongo, mali yako yakosa baraka. Tuambiwa albayiani, wale wenye kuuziana wawili, bil khiyari, wana khiyari, ma lam yatafarraqa, mwida hawajaatana. Yani mwenye kuuza na mwenye kununua wana khiyari. Ima mwenye kuuza aseme sitaki tena kuuza, au mwenye kununua aseme sitaki tena kununua. Wana khiyari ma lam yatafarraqa, mwida mwenye kununua hajaondoka na mwenye kuuza pia hajaondoka. Yani kabla hawajaachana wana khiyari wenye kuuziana wawili. Fa in sadaqa wa bayyana, Mtume asema wenye kuuziana wawili watakapokuwa ni wakweli na wakibainisha ile biashara yao kwa uwazi, burika lahuma fi bai'ihima, Mwenyezi Mungu huwabariki wao katika bei zao. Lakini kwenye hadithi tulisema Jumaa iliyopita, wa in katama wa kadhaba, wakificha ukweli wa biashara yao na wakiwa ni warongo, muhiqatil baraka, huondoshwa ile baraka, wanakosa baraka. Lakini unapotaka baraka katika mali yako na katika maisha yako, jipambe na sifa ya ukweli. Sema ukweli hata kama ule ukweli utauma, lakini ujue kwamba huu ndio ukweli ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuupenda. Kero ndugu zangu zikikuzidia katika maisha, kila mmoja ana kero, kila mmoja ana dhiki, kila mmoja alia, basi jipambe na ukweli, Mwenyezi Mungu atakuondoshea zile kero. Tuambiwa kuna mabwana watatu walitoka wakatembea, ghafla kukanyesha mvua nyingi sana. Mvua ile ilipokuwa yanyesha, wakaingia kwenye pango. Walipoingia ndani ya pango, kukadondoka jabali kubwa sana juu, likaja likaziba ule mlango wa ile pango. Walipokuja kuamka, waona mlango wa pango umefichika, hakutokeki. Mmoja kati yao akawaambia wenzake, ndugu zangu, hapa hatutotoka mpaka tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile amal ambazo kwamba tulizifanya kwa ukweli na kwa ikhlasi, yale matendo ambayo kama tuliyafanya tukiwa ni wakweli katika matendo hayo na tukiwa na ikhlasi katika matendo hayo, basi tuyatajeni hapa, tumuombeni nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, hii kero itatuondokea. Mmoja akasema, ya Rabbi, haya nayazungumza kwa ukweli niliyafanya. Mimi nilikuwa na waajiri, nimewaajiri wafanyikazi. Jioni ilipofika wakati mimi nalipa wale wafanyikazi wangu, nikawalipa wafanyikazi wangu, akabakia mfanyikazi mmoja hakuja kutukua malipo yake. Yale malipo niliyobakia nayo mimi nikayakuza, nikayafungulia mabiashara, nikanunua mpaka wanyama. Baada ya miaka kadhaa, yule bwana akaja akanambia, ndugu yangu, siku ile nilikuwa na dharura kadha na kadha na kadha, nimekuja ile senti yangu ya wakati ule Ama ile haki yangu nipe. Akamwambia ile haki yako kwamba umeiacha wakati ule, waona hawa wanyama unaowaona mbele zako, hawa wanyama wote ni wako. Mwambie ndugu yangu, wanyama wa nini? Ilikuwa ni kitu kidogo tu, labda shilingi 100, 150, nipende zangu. Wasema la, ile pesa ulioiacha mimi niliikuza, nilipoikuza nikanunua hii mifugo, basi ile pesa na tija yake ni mifugo yote. Yule bwana asema, yule mfanyikazi akatoa mifugo yote akaenda zake. Amwambia, ya Rabbi, nilifanya hili kwa ukweli na kwa ikhlasi kwa ajili yako Mola Subhanahu wa Ta'ala, tufungulie mlango tutoke. Tuambie lile pango lilifunga kidogo, ikawa mwangaza wapita, kutoka wao bado hawawezi. Akaja mtu wa pili akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, wazazi wangu wawili hawa nilikuwa silishi mtu yoyote kabla ya wao kula. Siku hiyo nikatoka nikaenda zangu biasharani kwangu, nikazunguka, nikachelewa kurudi nyumbani. Nikifika nyumbani wazazi wangu wamelala, na mimi nina jagi langu la maziwa mkononi. Kuamsha siwezi, si heshima, na watoto wangu walia kwa njaa. Ya Rabbi, nilishikilia jagi langu la maziwa hata mfalaqa alfajru, mpaka alfajiri ikachomoza, nikiwangoja wazazi wangu waamke ili niweze kuwapa yale maziwa. Ya Rabbi, nilifanya hili kwa ukweli na kwa ajili ya ikhlasi, kwa ajili yako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mimi nawangoja wazazi wangu waamke, wanangu walia, wanishika shika miguu, baba twasikia njaa, lakini mimi kwa nishajiwekea kwamba siwezi kulisha yoyote kabla wazazi wangu hawajakula. Alipoliomba lile, tuambiwe jabali likafunga tena kidogo, mwangaza ukazidi ndani, lakini kutoka bado hawawezi. Akaja mtu wa tatu akasema, ya Rabbi, nilikuwa na binti wa ammi yangu mimi, binti yule nikimpenda sana, lakini cha kushangaza kila nikimtaka yule binti ya ammi yangu yeye huwa hanitaki, kila nikimtaka hanitaki, mpaka akafikia mahali akawa na njaa, akapigwa na njaa vizuri. Akaja akanambia, ndugu yangu nisaidie na kiasi fulani cha pesa. Yule bwana akaona kwa kuwa amekuja yeye na shida zake, na hapa hapa ndipo pakupenyeza mimi na leo ombi langu. Umekuja na shida yako, lakini waikumbuka ile shida yangu ya siku za nyuma, basi better trade, changing of goods for goods, sio mimi nikupe kile unachokitaka na wewe unipe ninachokitaka. Yule binti kwa kuwa njaa imemshinda, ikabidi amkubalie lile jambo. Asema nikatukua kitita cha senti kile, nikaenda naye mpaka sehemu tulioahidiana, lakini wakati niko katikati ya mapaja yake, yule bwana asema, binti yule akamwambia, ittaqillah wala tafudha alkhatama illa bihaqiha, mche Mwenyezi Mungu wala usiivae pete isipokuwa kwa haki yake. Yule bwana asema nilitoa zile pesa nikampa na nikaondoka, sikumfanya kitu binti yule. Ya Rabbi, ikiwa nilifanya hili kwa ukweli na kwa ikhlasi, tufungulie mlango tutoke. Tuambiwa mlango ukafunguka, wa kharaju yamshuna, wakatoka wakawa wanatembea hao wenda zao. Ndugu zangu, tujiulize mimi na wewe, lipi twaweza kumuomba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo tulilifanya kwa ukweli na kwa ikhlasi? Tumeswali kikweli au tumeswali kwa kuwa nyumbani tutachapwa kwa kuwa tuswali? Tumeswali kikweli au twaswali kwa kuwa nikionekana siswali nitaulizwa? Tuweni wa kweli ndugu zangu, mpaka katika maisha yetu tunayoishi. Kila kitu chako unachokifanya katika maisha yako, jaribu sana uwe ni mkweli katika hali kama hiyo. Kuishi na watu, ishi na watu kiukweli. Unapoona mtu kuishi naye vizuri haiwezekani, achana naye. Idha almar'u lam yar'aka illa takallufan fada'ahu wala tukthir alayhi ta'assufa. Ikiwa mtu kushindana naye, kupatana naye mpaka ushindane ndo mpatane, achana naye. Wala tukthir alayhi ta'assufa, usisikitike unapomkosa mtu. Fa fi nnasi ibdalun wa fi tarki raha, watu wana badali, ukimkosa huyu utampata mwingine, na katika kuwatana pia kuna raha. Fama kullu man tahwahu yahwaka qalbuhu, sio kila umpendaye na yeye pia yakupenda wewe. Wala kullu man qasafaitahu laka qasafa, na sio kila ulomsafiania na yeye pia ankusafiania wewe. Kuna watu unapowachekea wao kicheko chako kwao ni kilio. Ujue kuwajua watu hao, ujue mtu huyu kicheko changu kwake nsimanzi, usimchekee. Kuna baadhi ya watu chuki zao ziko ndani ya utani. Angalia vizuri sana mtu anapokutania, mara nyingine hudhihirisha mpaka zile chuki zake katika utani anaokutania. Kwa hiyo ndugu yangu, jipambe na ukweli, si katika mazungumzo wala katika muamala, namna ya kuishi na watu. Ishi na watu kikweli.
Asiyekupenda achana naye, anayekupenda mpende, muishi pamoja. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wal afwa minkum.